Okay, amini habari tena kwa mara nyingine tunakuja kuangalia jinsi ya kuchora sikio, na kabla kuanza video yetu, somo letu, nimeweka tangazo hapo kwamba usisahau ku like video zangu YouTube, au pia subscribe ili zikufikie kwa haraka. Pia usisahau pia kubonya alama ya kengele ili zinavyoingia basi wewe unajua. Na pia naomba kuweze ukashare, nipo nafanya hivi, napambana kufanya hivi ili jamii yetu ya Tanzania tuibue vipaji vingi vya uchoraji na watu waweze kutimiza ndoto zao za uchoraji. Sema na wewe pia naomba ukaniunge mkono kwa kushare kwa magroup mbalimbali, kwa watu mbalimbali, uweze ukashare ili waweze kuziona video, waweze kujua kwamba kumbe kuna njia nyepesi na rahisi na ya kujifunza kuchora kwa lugha yetu ya Kiswahili. Sema unaweza ukasambaza hii video au ukashare linki kwa magrupu mbalimbali ili tuweze kusaidia jamii na wenyewe pia wakajua kuchora. Tuongeze wachoraji katika nchi yetu. Okay, baada ya hivyo basi naomba tuingie moja kwa moja kwenye kuchora sikio. Naomba tuingie moja kwa moja kwenye kuchora sikio. Sikio ni kwenye uchoraji wake tunakumbuka tulivyokuwa tunachora kichwa. Ili uchore sikio ni lazima urudi kidogo kwenye uchoraji wa kichwa, kama tunakumbuka vizuri. Nilisema tunatafuta mstari wa nyusi na mstari wa mwisho wa pua. Sema hapa ndio nyusi inapokaa. Sema kumbe sikio linatengenezwa na mstari wa pua mwisho na mstari wa nyusi. Sema hii mistari miwili ndio mistari ya kuzingatia kwenye sikio. Ndio mistari ya kuzingatia. Sema basi tunaondoka nayo hiyo kwamba tutaondoka na mistari mitatu. Tutaondoka na mstari wa upande wa kichwa, mstari ambao ni huu hapa. Tutaondoka na mstari wa nyusi ambao ni huu, tutaondoka na mstari wa pua ambao ni huu hapa. Sema tunakuja kuchora hapa. Huu mstari umekaa kidogo, haujakaa hujanyoka hivi, no, ila umekaa kidogo hivi. Sema tunauweka mstari wetu wa nyusi na mstari wa pua. Kumbuka hapa tunachora sikio kwa mbele, tukiweka hivi. Kwamba tunaweka hivi, tunaweka hivi. Tunachora sikio letu kwa mbele ambapo tulisema kwamba tunachora hivi, tunajaza hapa. Kumbuka tunaanza na umbo jamani, Umbo. Lakini kitu ni cha kuzingatia sana. Usianze tu kuchora, no. Anza na umbo. Ukishindwa kupata umbo la kitu fulani, acha kuchora, bado hujakipata. Sema umbo. Sema nimepata umbo la sikio kwa upande. Upande wa kichwa, mstari wa nyusi, mstari wa pua, sikio, umbo la sikio. Ambapo nikija ina maana nafanya tu hivi hivi hivi. Sema tunakuwa tunapata sikio letu kama hivyo. Narudia tena kwa mara ya mwisho, upande wa kichwa, mstari wa nyusi, mstari wa pua. Hivyo hivyo hivyo. Narudia hapa ili tuweze kuelewa zaidi. Sema itakuwaje? Itakuwa hivi. Na ule mfupa wetu wa fuvu.
Kitu kama hicho. Kwa haraka haraka, ukishazoea kuchora basi unapata tu kitu kama tunapata hivi. Hiyo ndio sikio kwa upande. Na sikio kwa hivyo ndio jinsi ya kuchora sikio kwa mbele. Ila sikio kwa upande tunarejea, jamani, kila kitu tunarejea juu, mbele, nyuma. Tunarejea kwenye kichwa chetu. Tunarejea kwenye kichwa chetu kwa pembeni, ambapo tulisema kwamba tuna mstari wa nyusi na mstari wa chini ya pua. Sima sikio letu na kuna huu mstari ambao unatenganisha kichwa upande wa nyuma na upande wa mbele. Tukasema sikio lipo upande wa nyuma. Tuseme hapa tunaondoka na mstari huu, huu na huu. Sema tukija hapa tukiweka huu, tukaweka huu, sasa hapa huu mstari unanyoka. Tunachora sikio letu kwa umbo kama hilo. Kumbuka umbo. Umbo. Nimechora umbo hapa. Umbo. Okay. Okay. Tukichora hapa narudia tena mstari huo hapa, umbo la sikio rahisi tu hivi hivi hivi. Okay. Okay, kwa ndani sikio mara nyingi mimi huwa natumia ili kukumbuka, natumia herufi ya Y. Nasema sikio lina herufi ya Y kwamba kwa ndani. Sasa baada ya kuchora hii umbo hivi hivi, tukuja hivi hivi, sema y yetu tunaamini y tunaipata wapi? Y hii hapa. Sema hiyo ndio mimi ndio inanisaidia sana kukumbuka jinsi ya kuchora sikio. Sema vyovyote utakavyochora, na masikio yanatofautiana, wengine wana wengine hichi hapa kinaning'inia, wengine hakining'inii, wengine ipo. Sema tunatofautiana masikio, ila all in all tukijua tu I mean basic inasaidia. Yeah, sikio. Sema hiyo ndio sikio kwa upande. Sema inakuwa rahisi kihivyo kwamba sikio kwa upande lipo hivi na kwa nyuma lipo hivi. Tuseme cha kutengeneza ni shape. Hata ukiona sikio I mean, okay. Na sikio kwa nyuma, kumbuka tulivyochora kichwa chetu hivi, tukaweka hapa sikio, hapa pua, tukafanya tu hivi, tukafanya tu hivi, ndivyo sikio lilivyo kwa nyuma. Sema ni hivi, hatuoni sana kwa sababu nyuma sema tunafanya tu hivi. Unatengeneza tu shape za haraka na rahisi. Siku zote jitahidi kutengeneza shape za haraka na rahisi. Shape yangu nakata hapa, nakata na hapa, kwamba hiki lazima kiwe kikubwa kupita sikio. Sema hivyo ndio inavyo sikio. Engo nyingine za sikio ni mwenyewe kuliangalia sikio na kulijua jinsi gani walichora hilo sikio. Ila hii ndio ilikuwa jinsi gani ya kuchora sikio. Kama una maswali utanijulisha, utaandika, namba zangu zinafahamika hapo, utapigia. Ila nachoendelea kuomba, usisahau kusubscribe video, usisahau kushare kwa wengine ili wengine hii elimu waweze kupata. Asanteni, tukutane darasa linalofuata.